Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, awali ya yote tumemshukuru Mola Maulana na kumswalia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia maulidi, tutazungumzia miraji kwa sababu ndio tukio ambalo lilikuwepo juzi, nadhani ilikuwa siku ya Ijumaa, leo si ndio Jumapili. Swala hili la miraji watu wamelichukulia vipi? Awali ya yote, kwanza na ikhtilafu za wanazuoni kwamba je, miraji kweli ilikuwa tarehe 27 au sio 27? Wako wanaosema sio kabisa, hiyo tarehe 27 sio, na ni mashehe wakubwa. Wengine wakasema hapana, miraji ilikuwa ni tarehe 27 Rajabu. Sasa tutaenda kwa hatua kulileta hili darasa la miraji, lakini ifahamike kwamba miraji pamoja na Isra ni vitu viwili vilivyofanyika siku moja, vyote vilifanyika kwa pamoja. Ziko hoja za kisayansi walizokataa na zipo hoja za lugha, wametumia lugha ya Kiarabu kukataa kwamba Isra hakuna. Wametumia lugha ya Kiarabu kwa kutizama haya, wakafasiri kwa Kiarabu kwamba haiwezekani, na wakapatikana wale niliosema wanaosema kwamba kisayansi haikubaliki. Haikubaliki mtu kwenda anga za juu akabaki kuwa hai, naye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwaje aende anga za juu na mpaka akawa mzima? Ni kitu ambacho hakikubaliki, na sisi tutaenda nao hao wale wa elimu za kisasa wanayepinga mtume kwenda angani na watu wale wa lugha. Tukianza na watu wa lugha, wao wanadai kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Ala ametumia katika aya mbili katika Qur'an neno ruya limetumika sehemu mbili kuonyesha kwamba hiyo neno ruya likiwa mwishoni limeishia na alifu mada. Alifu nini? Mada. Nadhani mnajua alifu ziko za aina nyingi, kuna alifu laini, khanjari, mada, kuna alifu maksura. Lakini wakasema neno ruya limetumia alifu ile inaitwa mada. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqi, ruya kwa maana ndoto. Wakasema hii ni sawa na ndoto aliyokuwa Bwana Mtume anapata siku ile, anasema nataka kwenda kuikamata Maka, ambayo imeelezwa katika surati Fatih. Wakasema nyingine ambayo imetumika neno ruya ni katika surati Isra. Mwenyezi Mungu ametumia neno ruya pia pale aliposema wama ja'alna Wama jaalna, na sisi hatukuifanya ruya allati arainaka illa fitnatan linnas. Sasa wakashika hapa, na hasa hasa ni Makadiani, tushawahi kujadiliana nao sana, wanaitumia aya hii katika surati Isra. Siku kikutana nao basi wanakupa hii dalili, wama jaalna ruya allati arainaka illa fitnatan linnas. Sasa aya hii wao wanaitumia kwamba maana yake ruya hapa ni kwa maana ndoto. Kwa hiyo safari ya mtume ilikuwa ni ndoto, surati Isra. Lakini sasa wamekosea. Sisi tukawaambia endelea kusoma mbele, ile aya endelea kusoma, inasema ila fitna. Sasa ile ukisoma wama jaalna ruya allati arainaka ila fitna, ukiongeza tu ile ila fitna tayari imekuwa sio ndoto, sababu ndoto haiwezi kuwa fitna. Leo wewe ukiota niko Dar es Salaam asubuhi, nawaambia watu mimi nilienda Dar es Salaam au Arusha au nilienda Uganda, nani atagombana na wewe? Kuonyesha safari ya mtume ilikuwa ni ya kweli. Lau ingekuwa ndoto watu wasingezozana. Kwa hiyo watu hawa wajanja, ataikata aya pale, ataikata ile, hamalizii fitina, lakini akimalizia fitina ushammaliza. Nafikiri mshaelewa mbinu ya kumaliza hao Makadiani. Nishajadiliana nao mara nyingi tu. Kama mmoja yuko Mwanza anaitwa Mubaraka, yeye anaitumia hii aya. Nikamwambia malizia kusoma. Ukisema fitina maana yake, kwani wewe ukiota asubuhi umeiba utawaambia watu wakukate mkono? Au umeamka asubuhi umetukana watu unawaambia nirudishieni matusi? Ndoto ni ndoto, lakini pale imeandikwa ruya fitina. Kwa hiyo wapenzi Waislamu, hao Makadiani muwe mnawaambia wamalizie neno fitina ili ikae vizuri. Ama ile iliyoko katika surati Fath ni ile ni ndoto, kwa sababu hamna neno fitina pale. Ile ni kweli ni ndoto, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaota kwamba ataikamata Maka, na Mwenyezi Mungu akamwambia, na amempa habari nyingine nzuri zaidi, fathan qariba, atampa ushindi mkubwa. Fathun qariba maana yake wanasema ni kuikamata Khaibar. Basi ikiwa tumejibu hiyo hoja ya lugha, waambie amalizie ile neno fitina. Akiweka fitina, kwani wewe sasa hivi mtu akikwambia bwana, mimi nimeota nimeiba gari, utaenda utashtakiwa. Lakini ile neno fitina maana yake ni kitu cha kweli. Maana kuna watu mpaka Maka waliritaji baada ya kuambiwa kwamba mtume ameenda Isra wal Miraj. Sasa inakuja hoja nyingine ya sayansi sasa, na tunaishi na watu kama hao waliosoma elimu hizi za sayansi, wanasema haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam aende anga za juu, kwa sababu ukitaka kwenda anga za juu lazima kuna kitu kinaitwa katika sayansi wanahitaji kwamba external pressure should be equal with internal pressure. External pressure should be equal with what? External should be equal with internal pressure. Maana ya maneno haya ni kwamba mgandamizo wa environment, sehemu uliko wewe, lazima ilingane na ndani ya mwili wako. Kama nje hewa mgandamizo ni mdogo, basi lazima utatoka damu mwilini, utablidi, damu zitatoka masikioni na machoni na kwenye mdomo na kwenye pua. Sasa wanasema ukienda kule anga za juu hewa ni nyepesi, ilikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam asife? Kwa nini hakufa? Wanasema hivyo. Kwa hiyo hakwenda. Sasa wewe unayekwepa kwepa kuwajua hao Waswahili, utapambana nao mitaani na wamesoma kweli. Ambia sasa aliendaje? Lakini kama utasema mimi sina haja bwana kuzungumza nao, hao ni makafiri.
Sasa ndio umefilisika kabisa. Sasa utauteteaje Uislamu na wewe unaanza kujihami bwana, usiwasikilize bwana, unajua wale ni makafiri wanaenda jahannam. Sawa, lakini vijana wetu hao wanasoma hizi elimu, na ni kweli external pressure inaathiri internal pressure, should be equal. Tena wanatumia ile aya iliyoko 125 Surati Al-An'am inayosema kaannama yasaadu fi samaa, kwamba mtu asiyekuwa na imani basi yule anakuwa hana faida yoyote. Mwenye Mola ameeleza pale ni kama yule kaannama yasaadu fi samaa, kama vile ugumu wa kwenda anga za juu. Sasa wanaitumia hii aya kwamba mtu huwezi kwenda anga za juu, kila ukienda Fahrenheit 1000, kila ukienda futi 1000 kwenda juu, Fahrenheit inashuka moja. Nafikiri mnafahamu kuna Celsius na Fahrenheit. Sasa wanasema kwa mtindo huo kwenda juu kule Mtume alienda parefu sana, kwa hiyo ina maana kule hewa ilikuwa nyepesi, asingeweza kupumua, asingeweza kuona, na lazima angetoka madamu, hawezi kwenda. Dr. Bilal, profesa moja, akiwa anatusomesha hili darasa mnamo mwaka 1984 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanaita Msaudi. Kulikuwa na kongamano kubwa miaka ya 84, 1984, akaweza kulijibu swali hili kama ifuatavyo kwa kutumia hii sayansi yao. Ikaja hivi, akawauliza hawa makafiri, je, safari ya mtume ya kutoka Maka kwenda Yerusalemu mnaikubali au mnaikataa? Makafiri wote wanasema wanaikubali. Na ni kwa nini mnaikubali? Tunaikubali kwa sababu alionyesha vitendo njiani, alionyesha evidence. Wakati Mtume sallallahu anaenda mpaka Yerusalemu, na wakati anarudi njiani aliwasalimia watu wa msafara, na watu wakasema huyu bwana ni sauti ya nani? Sauti ya Muhammadi. Kwa hiyo ilikuwa ni ushahidi ule, wakakubali kwamba hii ni sauti ya mwenyewe huyu, safari ya mtume huyu. Aha, hiyo ni evidence ya kwanza. Kuna sehemu alikunywa maji akaweka alama katika wale watu wa msafara, akanywa maji. Sehemu nyingine tumesema aliwasalimia, na sehemu nyingine aliwapita kwa kishindo mpaka ngamia moja akakatika mguu. Sasa ukimuuliza watu wa historia, unamuuliza, je, mnakubali hivi vitendo alivyovionyesha ni yeye mwenyewe? Anasema naam, tunakubali. Sasa umeingia kwenye mtego sasa. Ikiwa mtu kutoka Maka kwenda Yerusalemu kilomita 1250 na kurudi inakuja kilomita ngapi? 1250 jumlisha 1250, go and return, to and fro, zinakuja ngapi? 2000. Alienda katika sekunde, alitumia masekunde, na hii haiwezekani, ni muujiza, si ndio? Huwezi kwenda subhana alladhi asra biabdi laila min almasjidi alharam. Laila imetumika neno laila nakira kwa maana janha min al-layl, sekunde chache za usiku. Janha min al-layl, alitumia sekunde chache. Sasa tunamuuliza sasa, huyu anayesema mtume hakutoka, kwa nini aende? Tunamwambia kwa nini hakutoka damu? Ile spidi leo huwezi kuendesha pikipiki na kwenda spidi kali kwa sekunde, pengine hapa mpaka Dar es Salaam lazima utakufa. Kwa nini mtume alienda na alirudi bila kufa? Wakishakubali kwamba kweli huu ni muujiza, na ule wa kwenda juu pia ni muujiza. Nanipata au bado? Ukikubali muujiza wa chini Wa kwenda kwa chini ambao ni spidi ya ajabu, haiwezekani mtu akaenda spidi kama hiyo. Hapo utajua kwamba zimepita nguvu za Mola, kwamba Mwenyezi Mungu alijua namna alivyomuhifadhi kutoka Jerusalem, kutoka Maka mpaka Yerusalemu kilomita 1250 na kurudi 1250, janha min al-layli, sekunde chache. Kwanza alienda sekunde chache, akaenda mbinguni mpaka akapokea sala tano, akarudi na akaja akarudi tena pale Yerusalemu na akarudi mpaka Maka. Kwa wakikubali muujiza wa chini lazima wakubali, kwa sababu kuna evidence, kuna ushahidi aliyoonyesha njiani. Sasa na ule pia unaukubali. Ni sawa na mahesabu fulani huwa tunayaita simultaneous equation. Unafahamu hii habari? Kama umeweza kuipata x na y utaipata kwa procedure hiyo hiyo. Kama iliwezekana safari ya chini ambayo ni muujiza, kwa hiyo ya juu ni muujiza, kwa hiyo unaikataa? Na zote kazifanya Mola. Hapo ndio tunapowashinda hao makafiri. Yaani wewe ukikubali kwamba ulienda Tabora kwa sekunde moja na kitu hichi hakiwezekani, lazima tutasema miujiza. Sasa kwa nini unakataa wa kwenda mbinguni na yote kazi hiyo anafanya huyo huyo Mola? Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kuwajibu hawa vijana wa siku hizi ambao wanaweza akakuletea maneno maneno kwamba mtume hajaenda Isra wal Miraj. Hiyo tumeshamaliza kwamba tumetumia lugha na tumeenda katika kisayansi kwamba ikiwa muujiza wa chini uliwezekana na muujiza wa mbinguni pia uliwezekana, kwa sababu alionyesha zile dalili. Mtume alikuwa anatisha ule msafara, ana sehemu fulani akawasalimia, ili pasije pakatokea mtu akasema huyu hajatupita bado. Unaona alivyofanya vizuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alionyesha zile za dalili za njiani, na kuna sehemu akawaambia, kama kweli umeenda Isra wal Miraj, tuambie katika msafara wetu wale ngamia watakuja lini hapa katika mji wa Maka? Akawaambia siku ya Jumatano nimewapita sehemu fulani, nimewasalimia, na halafu kingine nilichokifanya niliona katika ule msafara ngamia mwenye madoadoa yuko mbele, na ikawa hivyo hivyo. Kwa ushahidi wote huu unaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, alienda Isra wal Miraji, na kama mtu hataki, yeye hataki tu kwa chuki yake. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Isra wal Miraji? Sababu ziko ngapi? Kuna sababu yoyote tu? Je, kwenda kuchukua tu sala tano au kuna mengine? Qalu ulama, wanazuoni wengi wamesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda Isra wal Miraji kutokana na sababu zisizopungua nne. Sababu nne ndio zilizosababisha kwa nini Bwana Mtume apelekwe Isra wal Miraj. Safari yenyewe nzuri, eti rihlatu rabbania, ile safari ya kwenda kwa Mola wake, safari nzuri sana, na hakuna katika wanadamu aliyeweza kuondoka duniani akiwa hai kwenda kwa Mola wake Jalla waala isipokuwa bwana wetu Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Yule Idrisa, katika riwaya Nabiullah Idrisa alikuwa anafanya ibada vizuri sana mpaka malaika mmoja akasema nikupeleke anga za juu, sio kwenda kwa Mola na kupeleka anga za juu. Lakini walipofika katika mbingu ya nne akakutana na malakul mauti, akamwambia vipi? Wanasalimiana, yule malaika aliyombeba Idrisa anamwambia vipi? Asema ninayo hapa Idrisa kwenye mbawa, namtembeza anga za juu kwa sababu ni mcha Mungu sana, nimeona atembee tu. Ambia nimeambiwa nichukue roho yake huku juu mbingu ya nne huku. Warafanahu makanan aliya. Unaiona aya hapo eh? Warafanahu makanan aliya. Kwa hiyo akafia hapo hapo, Hakwenda huko aliko Mola wetu juu, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mpaka anga za juu kama tutavyothibitisha. Na kuna masala, je, alienda mwili na roho au roho peke yake ilienda? Haya ndiyo masala yako ambayo hoja zake ziko sita, lakini sasa hivi kwa leo tutasema zile sababu ni kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Isra wal Miraj. Ni kwa nini apelekwe kule Isra wal Miraj? Wasema sababu ya kwanza ni vile vituko vya Makureishi waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akataka kwenda kumwonyesha falme anga za juu, ufalme wa mbinguni, atulie moyo wake asio na huzuni. Moja katika mambo waliofanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanamtisha ni ile tukio la Thaqifu, wale watu wa nchi ya Hunaini ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kule kutangaza Uislamu, yeye na Zaid bin Harith. Akamchukua Zaid bin Harith, hawana usafiri wowote, punda hawana wala farasi, kwenda kutangaza Uislamu kule. Lakini walipokwenda kule masafa ya kilomita 125, mbali sana, wanaenda kwa miguu jangwani, ni hali ambayo inatisha. Walipokwenda kule sasa, wakakutana na wale mabosi wakubwa wa nchi hiyo ambao walikuwa ni watu watatu. Wa kwanza anaitwa Abdulila bin Amru bin Umair. Wa pili anaitwa Masudi bin Amru bin Umair, na watatu anaitwa Habib bin Amru bin Umair. Hawa wote ni watu baba moja na mama moja. Hawa ndio walikuwa ni watawala wakubwa wa nchi ya Taif. Wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia mimi ni mtume wa haki. Walichomjibu Abdulila akaambia, kama kweli wewe ni mtume, mimi naenda kuchana Kaaba. We mtu wa ovyo namna hii hufai, unawezaje kuwa mtume? Anamtukana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wewe una nini wewe? Tena umejieleza wewe yatima, alafu wewe Mungu akuchague wewe kweli? Naenda kuchana Kaaba kama kweli naenda kuichana Kaaba. Kaaba haina faida kama wewe utatumwa uwe ni mtume. Yule Masudi naye akatoa maneno mazito, akasema hivi, Mwenyezi Mungu hakupata mtu mwingine anakuchagua wewe? Wewe unachaguliwa kuwa mtume? Yaani dunia nzima walikosekana watu wa heshima ila wewe. Haya maneno yalikuwa yanamkatisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habibu naye akamwambia, kama kweli wewe umetumwa kuwa mtume wa haki, sitokusemesha mpaka kufa. So Mwenyezi Mungu hawezi kutuma mtu kama wewe kuwa mtume, sitokusemesha mpaka kufa kwangu, hufai kabisa. Baada ya hapo wakamfukuza mjini, wakamtafutia majambazi, vijana vichaa wenye mawe na vijana ambao ni vichaa na wale wengine wahuni, wakampiga mtume mpaka nusu ya safari wanampiga na mawe. Wako wawili wanapigwa na damu zinachururika mpaka kwenye miguu. Hii ni moja katika safari ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuliwazwa, kuambiwa pole kwa kitendo ulichofanyiwa. Tizama huku ulimwengu wa akhera ulivyo, tizama pepo, nenda katizame na moto, usio unasikitika sana. Wanasema hii ni moja katika hiyo sababu. Sababu ya pili ni ile ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na Khadija mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Talib. Pia hii ilikuwa mwaka huu iliitwa mwaka wa huzuni. Mwaka wa 12 baada ya kuja utume, Bwana Mtume alifiwa na mke wake anaitwa Khadija. Kwa hiyo alienda kuliwazwa, alienda kupewa pole. Sababu nyingine ni kuchukua sala tano. Zimekuja ngapi hizo sababu? Tatu. Nyingine ni wale wanaitwa Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib na Waislamu walifungwa jela kwenye Shiibu Abi Talib miaka 3 mpaka wanakula ngozi na mizoka.
Yote hii ni sababu zilizofanya huyo mtume apelekwe anga za juu, katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza, nazo ni mbili: subhana alladhi asra biabdihi laila min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Hii inaeleza safari ya mtume ya chini kama nilivyoieleza kwamba Isra ni kwenda usiku, kama ilivyo Bani Israeli. Yakobo alikuwa anatembea usiku ili asiuawe na kaka yake anaitwa Isu, akaitwa huyu mwenda usiku. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, na aya nyingine iliyoeleza mtume alienda mpaka kwa Mola wake kule juu ni ile iliyoko katika surati Najmi, ambayo Mwenyezi Mungu anasemaje? Inda sidratil muntaha indaha jannatil ma'awa. Alienda yuko mbinguni huko mpaka kwenye pepo inaitwa jannatil ma'awa. Kwa leo tumeeleza sababu zilizofanya mtume apelekwe kule, na tumeeleza pia ni kweli watu wapo wanaopinga kwa sayansi na namna ya kuwajibu, na zilizobakia sasa ni zile hoja ambazo wanazuoni wengi, mashehe wengi wanabishana. Je, mtume alienda mwili wake au ndoto? Hiyo ina sababu ziko kama sita, tutakuja kuitoa siku nyingine. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.